Katika harakati za kuhakikisha kuwa mwanamke anasimama imara katika masuala ya uongozi, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA inatambua mchango wa wahamasishaji jamii katika mradi wa kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uongozi na demokrasia.
Kwa jina naitwa Twala Juma Hamis Misibis kutoka ZAFELA, ambao tunasimamia masuala mazima ya wanawake na uongozi kwa kupitia mradi wa SWIL, kirefu chake na kuwa ni Strengthen Women in Leadership and Democracy, ambayo tunafanya kazi katika Zanzibar nzima, Unguja na Pemba, ikishirikiana na TAMWA, ZAFELA pamoja na PEGAO kwa upande wa Pemba.
Naitwa Ahlam Abdallah Wazan, ni mmoja wa wahamasishaji jamii katika mradi wa ushirikishwaji wa wanawake katika masuala ya uongozi, siasa na demokrasia. Mambo makubwa ambayo tunafanya ni kuhusiana na uhamasishaji kwa wanawake katika masuala ya uongozi, namna ya kujitokeza kwa wingi katika masuala ya kushiriki katika masuala ya uongozi, lakini pia kujielimisha kuhusiana na masuala ya uongozi, kuwa mstari wa mbele, lakini pia kuweza kutambua haki na wajibu wao katika jamii yao.
Na katika jamii ziko changamoto mbalimbali ambazo ni kikwazo kwa mwanamke kwenye kushiriki masuala ya uongozi na demokrasia.
Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakwaza wanawake kugombania nafasi za uongozi, ikiwemo swala zima la kifedha, ikiwemo swala zima la changamoto za kijamii, mfano kukosekana kwa maji, kukosa uhuru, kutokujiamini. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini maji iwe ni chanzo cha wanawake kuto kugombania nafasi za uongozi? Maji inakuwa ni chanzo kikubwa cha wanawake kuto kugombania nafasi za uongozi. Mfano, unakuta mwanamke hana ile motivation ya kufuatilia habari yanayohusiana na masuala ya uongozi ama ya kupata habari. Muda wote anawaza, hey, mimi nyumbani kwangu hakuna maji, watoto wangu wanakunywa nini, napikia nini, nasafishia ndani nini, napigia deki nyingi. Kwa hiyo inakuwa akili ya yule mama muda wote inakuwa inawaza kwenye maji na anakuwa na struggle sana katika kufuatilia masuala ya maji ya kuweka huduma nyumbani.
Iko changamoto ya mwenyewe ya kibinafsi au tuweze kusema changamoto ya mfumo dume. Mfumo dume upo katika jamii yetu, na hata ukiangalia kwamba fursa nyingi ambazo wanazipata watu ni wanaume kulinganisha na wanawake, lakini hii inaweza ikawa inasababishwa na wanawake sisi wenyewe kutokukosa mwamko. Ukiwa una elimu ya kutosha au ukiwa na mwamko wa kutosha na kuweza kujua haki, wajibu na fursa zilizokuwepo kwenye jamii yako, obviously utaweza kuzikimbilia.
Na changamoto hizo wahamasishaji hao wamekuwa wakizitatua kwa njia tofauti kama wanavyosema.
Tumemfuata sheha wa shehia husika, tumezungumza naye kuhusiana na swala hili ili atupe utaratibu wake yeye kwenye kufuatilia hili swala la maji kwenye shehia yake limefikia wapi. Tumetoka kwa sheha, tumekuja kwenye wilaya, tukazungumza na katibu tawala wa wilaya, tukazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya hizi changamoto. Je, linajulikana kwenye wilaya yake kama kwenye baadhi ya shehia za wilaya yake zina shida za maji ambayo inakuwa ni kikwazo kwenye masuala ya wanawake kufuatilia haya mambo ya uongozi. Na baada ya hapo tukapata ruhusa, tukafuatilia, tukaandika barua ambazo zimepelekwa ZAWA, bila shaka zimefanywa kazi na kuna baadhi ya maeneo tayari maji yanapatikana.
Kwa hiyo tunachofanya sisi, kwanza tunatoa mafunzo, na mafunzo haya yapo katika ngazi ya shehia, lakini pia yapo katika ngazi ya wilaya, wilaya tofauti. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya uongozi, jinsi gani ya kuwa kiongozi bora, jinsi gani ya kuweza kushiriki au kushirikishwa katika masuala ya uongozi, lakini pia jinsi gani ya kuweza kutoa au kupeleka ujumbe unaohusika katika jamii yako. Lakini jambo jingine ni kwamba tunawahamasisha wanawake kushiriki kwa kuletea mifano ya wanawake ambao waliweza kushiriki kwenye masuala ya uongozi na wakaweza kuleta matunda makubwa katika jamii zao. Tunakuwa karibu au tunawaletea karibu wadau wa masuala ya uongozi, wadau wa masuala ya sheria, lakini pia wadau wa masuala ya sera, ili kuweza kutengenezewa mazingira rafiki kwa wanawake, kwa sababu katika kujihusisha na masuala ya uongozi kuna masuala mengi sana.
Kuhusu suala la wanawake na uongozi, mkurugenzi kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA, Dr. Mzuri Issa alikuwa na haya ya kusema.
Uzuri wanawake wengi ni watu ambao wanafikika, ni watu ambao wako karibu. Hata saa nyingine kama atakuwa mwakilishi ama mbunge, sio wengi ambao utasikia kwamba watahama kwenye ile jamii yao moja kwa moja wasirudi tena. No, ni watu ambao wapo bado karibu. Kwa hiyo mimi nadhani ni jamii pia na wenyewe kubadilisha mitizamo, na wanawake wenyewe pia waweze kuchukua hatua na kuungana, kusaidiana, waondoe kabisa ile dhana ambayo imetengenezwa kwamba mwanamke ni adui wa mwanamke, lakini waamini kwamba mwanamke na mwanamume ni rafiki wa mwanamke.
Nikiripoti, mimi ni Nusra Shaban.